ከም ኣብቲ ሞያ ዝነበርኩሉ ካብቲ ሞያ ዝኾነ ነገር ላዕልን ታሕትን ዝኾነ ነገር ደስ ኣይብለካን እዩ።
Mapenzi ya kuendesha baiskeli yako katika damu. Nimekuwa nikiendesha baiskeli maisha yangu yote.
እቲ ናትካ ስምዒትካ ክፍለ ከሎ እቲ ናትካ ሞያ ኣይ ደስ ኣይብለካን።
Nitahuzunika ikiwa itabidi niache.
ብጣዕሚ ደስ ዝብለኒ፣ ብጣዕሚ ደስታ ይስምዐኒ ባይስክል እናረኣየ
Ninapenda sana kuendesha baiskeli. Siwezi kueleza kwa maneno, lakini ninapoendesha ninahisi raha na mchangamfu.
ክሰርሓለይ ከሎ ብጣዕሚ ደስ ዝብለኒ።
Ni asubuhi nje ya mji wa Addis Ababa, Ethiopia. Wanaume hawa wanapenda kuendesha baiskeli. Wote wamekimbia nchi yao Eritrea, ambako wangekabiliwa na mafunzo ya lazima ya kijeshi katika mazingira kama ya utumwa. Anayekataa anahatarisha maisha. Kila siku wanatumia saa nyingi kufanya mazoezi chini ya ushauri wa kitaalamu kutoka kwa mkufunzi wao Mewael, ambaye pia alikimbia kukwepa kusajiliwa katika jeshi Eritrea.
ደስ እናበለኒ ከዓ እየ ዝሰርሖ። ኣብ ሃገር ኣነ ተቐዳዳማይ እየ ነይረ።
Ninajivunia kuwa kocha wa timu ya wakimbizi waendesha baiskeli.
ሓላፍነት ናይ ፌደሬሽን ብሽክለታ ናይ ኤርትራ እውን ዝሰርሕ ነይረ።
Nilikuwa mwendesha baiskeli nyumbani na nilikuwa kocha mkuu wa wakfu wa waendeshaji baiskeli wa Eritrea.
ኣብዚ መፅአ ነዚኦም ከሰልጥን ነቲ ሞያይ ክዕቅብ ምኽኣለይ፣ ምዃ ኣብ ኣበርክቶ ክገብር ምኽኣለይ ኣብቶም ተቐዳደምቲ ሓበን ስማዓኒ።
Mazoezi yanapokamilika, timu hurudi mjini. Wanabanana ndani ya gari hili dogo. Wengi wao hawapo kwa leo, watatu wako Uganda na wengine wameenda Ulaya. Kocha Mewael anazungumzia changamoto za kifedha zinazowakabili.
ሓደሽቲ እዮም እቶም ተፃወትና ዝበዝሑ፣ እቶም ኣይነበሩን።
Hatuna fedha za kuwalipa, hivyo hawapati mshahara.
ስለዚ ቦትኦም ርሑቕ እዩ፣ መደቀሲኦም ርሕቕ ዝበለ እዩ።
Nadhani wameenda Uganda kujiunga na vilabu vikubwa ili wapate pesa.
ብቐረባ ከይከኣሉ ከምኡ ክንብላ ንኽእል ኢና ማለት እየ።
Wakimbizi hawaruhusiwi kufanya kazi nchini Ethiopia, hivyo wanategemea pesa wanazotumiwa na jamaa au marafiki walioko Marekani au Ulaya. Lakini si rahisi. Kuendesha baiskeli humfanya mtu kuhisi njaa, hivyo vitu kama chakula vinahitaji kujumuishwa kwenye bajeti.
ኣርባዕተ ሰባት ንነብር ኣብዚ። ኣነ ናይታ ጋንታ ኣሰልጣኒ እየ። ሰለስተ ተቐዳደምቲ ምሳይ ይነብሩ ኣለዉ።
Wanne kati yetu tunaishi katika chumba hiki na tunalipa kodi ya dola 150 kila mwezi.
እዚ ንካረዮ ዋጋ ናይዚ ገዛ 300,000 ብር እዩ።
Tunatumia kila kitu kwa pamoja na tunagawana gharama.
ከባቢ 150 ዶላር ንወርሒ ማለት እዩ። ኣርባዕቴና share ጌርና ከዓ ንኸፍሎ፣ እንኮላይ ናይ ክራይ ገዛ ኢና ነዋፅእ። ከምዚ ጌርና ናብራና ነካይድ።
Baada ya kodi, kila mmoja husalia na kama dola 100. Mahitaji mengine yote hutegemea fedha hizo, ikiwemo kuitengeneza baiskeli na kununua vipuri. Ukianguka au kuiharibu baiskeli yako, huwezi ukafanya mazoezi.
ቁሩብ ጎማታት እዩ ታሽሙ ዝገብርና፣ ጎማታት እዩ ዝውድእ።
Shida kubwa ni matairi, yanahitaji kubadilishwa kila mara.
ነልኬታ ምስ ተገጠመ ደሓን እዩ፣ ደሓን ክፀንሕ ይኽእል እዩ፣ ግን ኣብ ጎማታት
Sehemu nyingine za baiskeli zinapoharibika huwa ni shida zaidi na ni ghali mno kununua.
ካልኣይ ከዓ እቲ ከዓ ተሴሩ ክብር ዝበለ እዩ።
Ikiwa taratibu zote zimetimia, timu hii hufanya mazoezi kila siku. Bidii yao tayari inazaa matunda. Uendeshaji baiskeli ni utamaduni wa zamani wa Eritrea tangu utawala wa kikoloni.
ካብ ዜሮ ተበጊሱ ኣብ ናይ ፌደሬሽን ብሽክለታ ኣዲስ ኣበባ ንውድድር ኣቲና ምስ ኩሉ ሕፅረታትና።
Tulianza bila kitu na uwezo mdogo, lakini tunashindana na timu mbalimbali za Addis Ababa.
ኣብ ዝሓለፈ 2 ዓመት በቃ ፀለውቲ ነርና፣ ዳርጋ
Tulitawala mashindano ya ubingwa ya Addis Ababa.
ነቲ ውድድራት እውን ዓብሊልናዮ ኢና።
Tunajivunia hilo.
ስለዚ እቲ ሕልምና ሲ ናብ ተጨባጢ መንገዲ ከነቕንዕ ምኽኣልናስ በቃ የሐጉሰና እዩ።
Hata hivyo, mashindano makubwa ya uendeshaji baiskeli kama Tour de France huenda yakasalia ndoto ya mbali kwa timu hii ya wakimbizi wa Afrika, kwani haiwezekani kuwa nchi zitawapa visa.